Mambo vipi mtazamaji wa Tuty TV? Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao, na leo moja kwa moja tumetembelea Mwenge Mpakani, sehemu ambayo wanachonga vinyago vya aina tofauti tofauti. Vinyago vina maana yake, lakini vile vile tumekuja kuzungumza na wale wachongaji, ni magumu gani wanaopitia katika biashara zao. Twenzetu kujua mengi sana hivyo yani. Tupo na mmoja kati ya wachongaji wa vinyago na ataenda kutueleza mengi sana. Nataka kujua yeye ni nani na yuko hapa kama nani. Habari yako mzee?
Nzuri basi hizi.
Salama. Ungevua kidogo kofia tuweze hiyo nani barakoa tuweze kufahamu mengi zaidi.
Za kazi. Sasa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alois Ngwikwi.
Alois Ngwiku. Wewe ni kama nani hapa Mwenge Vinyago Mpakani?
Mimi nafasi yangu ni kama makamu katibu.
Makamu katibu. Sasa hii kazi ya vinyago umefanya kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Mimi kazi nimefanya toka mwaka 81, 1981.
1981. Vinyago vina ugumu gani katika biashara hapa Tanzania?
Vinyago katika ugumu wa biashara hapa Tanzania ni masuala masoko. Masoko sasa imekuwa ni shida. Yaani masoko hamna toka kwa ugonjwa wa corona ulivyoingia, tumeathirika kwa kiasi kikubwa mno. Tofauti na vile miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa na biashara nzuri, ilikuwa inaenda vizuri, utalii ulikuwa mwingi, lakini sasa hivi sisi tunategemea kwanza, jambo la kwanza, hatutegemee utalii kutoka, yani kama wanunuzi kutoka ndani ya nchi. Wengi wanakuwa nchi za nje kama ni watalii. Lakini watalii swala la vinyago sasa hivi hakuna biashara, hakuna kitu chochote.
Vipi kuhusiana na Watanzania? Watanzania wamekuwa wana mwitiko gani katika masuala ya sanaa ya uchongaji wa vinyago?
Watanzania hawana mwamko hata kidogo kujua sanaa kwamba ni kitu gani kwenda kupamba nyumbani. Yeye anachoona Mtanzania bora akanunue mdoli kutoka China aje apambe ndani kwake kuliko ni yeye kununua kinyago kwenda kupamba ndani kwake. Sasa unakuta wanafahamu kama wenzetu wa Kenya, Wakenya kuja kununua vinyago hapa, wa South Africa aenda kununua kinyago hapa, lakini Watanzania kununua kinyago yeye bado hajatambua elimu hiyo, hawajui jambo la kwanza. Wao wanachotegemea waende China wachukue kwa midoli waweke ndani. Ndivyo ilivyo.
Kwa ushauri wako unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo labda?
Kwa ushauri Watanzania wafahamu sanaa, kwamba sanaa ina maana kubwa sana. Kwanza sanaa unaponunua ile, kwanza sanaa inayongea. Unaponunua sanaa kwangu mimi mwenyewe mchongaji, sawa, nakupa na historia yake. Sanaa hii kazi yake ni kitu fulani. Sichongi sanaa kama sanaa tu kwenda kuweka ndani kwa urembo. Ile sanaa inaongea ile. Ina kila jambo kama ujamaa ambaye alikuwa anatoa marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli. Ule ujamaa una historia ndani yake. Unaona, inaongea kila kitu mule, nakuelezea mimi nikichonga bana, sanaa hii inasema kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Kuna kitu gani ambacho ulishai kuchonga na kina historia yani ya jambo fulani?
Mimi nachonga huo ujamaa, nachonga Masai Group, nachonga Makonde Family, hizo zote nachonga, yani vitu aina mbalimbali. Ndio.
Kama hii sanaa hii ni nini? Kwa sababu ndo tumeikuta inaanza.
Ndio.
Hiki ni kitu gani labda?
Hii hapa ni bakuli.
Ndio.
Hii bakuli unaweza kutumia kuweka chakula cha aina yoyote, kwa sababu mpingo kwanza ni dawa. Au uzuri wala kitu gani? Kwa sababu unapoweka huo mpingo, yani chakula, unaweza kuweka matunda, unaweza kuweka hata ugali, unaweza kuweka hata supu, ukatumia kama kawaida tu.
Ni kitu gani kingine ambacho unacho ambacho kina historia ambayo ushakuipeleka sehemu moja moja kuitoa Tanzania kwenda sehemu nyingine ambayo unaona ili kuingizia manufaa mengi sana?
Mimi nao vitu vingi kama hivi vijiko, natengeneza hivi vijiko. Hivi vijiko mimi wanatengeneza hivi. Vijiko vinatumika kama kawaida. Unaona, hasa kwenye mahoteli wanatumia sana hii. Unatumia kulia chakula kama kawaida, havina wasiwasi wowote yani. Kwa sababu mpingo wenyewe peke yake kama nilivyokuambia awali ni dawa. Mpingo. Kwa mfano kama meno yanauma, unachukua mpingo, unaweka maji yako unaloweka. Ukishaweka maji sawa, unachukua unasukutua unamwaga. Hata macho hivi kama yanauma, unaloweka ule mpingo, ukishakuwa mwekundu ile maji yake, unachukua unaangalia kwa macho namna hii. Kwa muda fulani fulani, baada ya siku muda fulani macho yanapotea kabisa yani.
Okay. Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi unaweza kuambia kitu gani kuhusiana na sanaa ya uchongaji?
Mimi nawaga kwamba Watanzania msiogope, muje. Sisi soko la nje hatuna sasa hivi, tunategemea soko la ndani. Muje mnunue vitu mtuungishe. Sisi tunauza vitu bei ya kawaida kabisa, wala msiwe na hofu. Msiwe na hofu aina yoyote. Sisi kwa kumwaga kwangu kwamba muje mnunue hizi sanaa mkaweke ndani. Kwa mfano kama vijiko hivi, mkienda kulia chakula au kuchukua nani chai, ni safi kabisa yani. Hakuna tatizo lolote. Asante sana.
Shukrani sana. Habari yako fundi?
Vizuri kabisa, karibu sana.
Asante. Unaitwa nani mzee?
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Faustin Magoma.
Emmanuel Faustin Magoma. Sasa tumeona unatengeneza sanaa ya vifuu. Hii sanaa unavyoitengeneza inakuwa katika muundo gani baada ya kuimaliza? Maana tumekuta hapa ndio inaanza la.
Hii sanaa kwa kweli hapa ni kwamba ninatengeneza vitu mbalimbali.
Hapa ninatengeneza vikombe, ninatengeneza glasi, ninatengeneza vibanio vya nywele, ninatengeneza hereni, ninatengeneza bangili, mpaka vitu vya kuwekea mishumaa pamoja na sugar pot za kuwekea sukari kama hivi hapo unavyoiona.
Okay. Sasa tunataka tufahamu hii sanaa umeanza kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Hii sanaa kwa sasa inafikia kama mwaka wa 10 hivi na.
Miaka 10 unafanya sanaa hii.
Ndio.
Sasa sanaa hii imekuingizia kitu gani labda tunaweza kukizungumzia kitu gani kikubwa ambacho umefanya kupitia sanaa hii ya uchongaji wa utengenezaji mbalimbali eleni, vikombe na vitu mbalimbali?
Hii sanaa imenifikisha mbali kwa kweli, kwa sababu nimepata sehemu ya kujistiri, nina nyumba, nina usafiri pikipiki, watoto wangu wanasoma na mambo mengine yanaendelea, hata shamba pia ninalo kupitia sanaa.
Hongera sana.
Asante.
Sasa mzee, tutaka tujue hizi vitu unavyovitengeneza soko lake kubwa ni tunafahamu kwa sisi wa Tanzania tunafahamu ni kwamba ni la nje. Vipi kuhusiana na Watanzania?
Watanzania wachache wamepata kuitikia mwito kwa sababu vile vitu baada ya kuviona na macho yao ni kwamba wanavipenda, kama hereni, vibanio, bangili, cheni, ni vitu ambavyo vinauzika ndani ya nchi.
Vitu ambavyo vimenistaajabisha na kunifanya mimi nije mpaka huku Mwenge mpakani ni hii sanaa ya uchongaji, ambapo unaona kama hii uchongaji ambao unafanyika hapa sasa hivi. Habari yako sasa?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mintanga Ramazani Nasoro.
Kwa jina zaidi ambao nakupata hapa tunakupataje?
Jina zaidi hapa mimi naitwa Chapa, ndio jina zaidi utanipata kwa jina hilo.
Sawa sawa. Mr. Chapa, wewe ni kama nani hapa Mwenge mpakani Vinyago?
Mimi ni msanii mchongaji, lakini vile vile mimi ni katibu mkuu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania cha WASAWATA, ambao makao makuu yake hapa hapa Mwenge jijini Dar es Salaam.
Tumeona unatengeneza, wewe ni makamu wa nini?
Mimi ni katibu mkuu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania, cha WASAWATA.
Katibu mkuu cha SAWATA.
Yaani chama cha wasanii wachongaji Tanzania.
Tumeona unatengeneza hii sanaa ya kinyago. Hii sanaa tumeona ina nakshi nakshi nyingi sana. Ina maana gani hii sanaa? Unaweza kutueleza labda?
Hii sanaa hii kwa jina inaitwa jina la Sagweka. Yaani Sagweka maana yake ni kitu cha kipekee. Unafahamu katika sanaa hizi sisi wasanii tunaona viumbe vingi. Na ndio maana hii sanaa hii jina lake ni Sagweka, maana yake ni kitu cha pekee yake. Kuna viumbe sisi wasanii tunalala au tunapoangalia juu ya mawingu tunaviona. Kwa hiyo badala ya kuviacha huko huko juu ya mawingu au baada ya kuviacha kwenye ndoto, tunaviweka kwenye uhalisia sasa wa sanaa yenyewe hii kama unavyoiona hapa. Hawa masagweka hawa wanaona viumbe tofauti tofauti, ni kama binadamu lakini sio binadamu. Vipo viumbe wanafanana na wanadamu lakini sio wanadamu, tunaishi nao humu duniani.
Sabweka ni nini?
Sagweka ni viumbe ambavyo tunasema vya kipekee, ndio maana Sagweka ni viumbe vya kipekee, Sagweka.
Sabweka.
Yaani vitu vya kipekee yake, ndio maana unaviona hivi labda sanaa hii ni ya kipekee, huwezi kuikuta inafanana na hii tena. Ndio maana Sagweka.
Okay. Sasa wewe kama ni mmoja kati ya wachongaji ambao umefanya kazi labda kwa muda mrefu, umefanya kazi kwa muda gani kwanza? Tutaka tufahamu.
Mimi nimefanya kazi muda mrefu, nafikiri tangia mwaka 1987.
1987.
87, ndio nimekuwa msanii kwenye sanaa hizi za kuchonga.
Sasa tunataka tujue kuhusiana na sanaa hii ya uchongaji nchini Tanzania inachukuliwaje na inapokelewaje na Watanzania wenyewe, na vipi kuhusiana na nchi mbalimbali ambazo zilizoendelea huko?
Mimi nafikiri sanaa za uchongaji kwa Tanzania hazijakuwa na mwamko mkubwa sana, kwa sababu kwanza Watanzania wengi wanajua wasanii wa Tanzania wengi wanajua sanaa hizi za uchongaji zinawahusu watu wa mataifa mengine, hususan labda watu wa Ulaya, Amerika, Asia huko, lakini sanaa hizi za uchongaji zinatuhusu wote wa Tanzania. Sasa elimu kwa sawa wa Tanzania ipo kidogo kuhusu sanaa za uchongaji, na ndio maana unakuta hata wateja wake wakubwa wanakuwa watu wa kutoka nje. Lakini hii ni changamoto na tunajitahidi kuwasiliana na wenzetu labda wenye mamlaka kama wizara husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, basi kumshawishi hata mheshimiwa waziri au rais wa Jamhuri ya Muungano awe anapenda sanaa, ikiwezekana ndani ya taasisi zetu za serikali, labda wizara zote, basi ziwe na sanaa za uchongaji au sanaa za ufundi, zipambe yale maofisi, badala ya kutumia mapambo ya sanaa zingine watumie sanaa za uchongaji. Hilo kidogo linaweza likawafanya Watanzania wengi waweze kufahamu na waweze kujua nini maana ya sanaa ya uchongaji na itaweza kuwavutia.
Umesema masuala ya serikali. Kwa hiyo kwenye serikali kuna kitu chochote ambacho kipo kule kuhusiana na sanaa ya uchongaji, labda yani taasisi yoyote inafahamika?
Sanaa za uchongaji zinafahamika kwa sababu serikali imetengeneza, tuseme serikali kuna sheria ya kuunda mashirikisho ya sanaa. Moja, sisi tupo ndani ya shirikisho la sanaa za ufundi, yani TAFCA. Kwa maana hiyo serikali wanatambua zipo sanaa za ufundi, maanake tunaposema sanaa za ufundi sio tu za uchongaji, zipo za uchoraji, ufinyanzi na nyingine nyingi tu. Lakini sanaa za uchongaji of course kwenye serikali zinatambulika. Maana tukiangalia hata katika ikulu yetu ya Dar es Salaam hapa sanaa za uchongaji zipo, tunaangalia kwenye vyombo vya habari huwa tunaziona pale, japo hatujaenda kuziona physically pale ofisini, lakini tunaziona. Na pili tunamuona Mheshimiwa Rais labda hayati, rais aliyopita marehemu John Pombe Magufuli, yeye alikuwa mtu wa kupenda sanaa sana, na unafikiri wageni wengi walikuwa wanatembelea Tanzania alikuwa anawapa sanaa za uchongaji. Tuna mifano mingi tu, rais wa Cuba, nafikiri makamu wa rais wa Cuba alipewa sanaa ya twiga, rais wa Kongo alipewa ujamaa, hata hususan wageni wa China walipotembelea Tanzania walipewa ujamaa. Kwa hiyo nafikiri serikali wanatambua sanaa za uchongaji, ila tu katika kuhamasisha zaidi Watanzania wengi wajue, isiishie tu kwenye serikali au rais anatoa, iishie hata wizara zetu zote ziwe zinapambwa na sanaa. Watu wakiziona watavutiwa na wao wanaweza wakanunua wakaweka majumbani kwao. Lakini leo hii watu wanajua sanaa za uchongaji, fikira za Watanzania wengi wanajua hizi ni sanaa za wazungu tu, wanajua Waafrika haziwafai. Lakini hizi sanaa Waafrika, wageni, zote zinatufaa kwa sababu ni za kwetu. Ni vyema sana Watanzania tukajivunia na sanaa zetu, tununue za kwetu, tupambe kwenye majumba yetu sanaa zetu kuliko kwenye muziki na kazi zingine.
Sawa sawa, lakini kitu kimoja cha mwisho ambacho nataka nikuulize, umenufaika vipi ambapo unaweza ukawaelezea au ukawashawishi vijana nao kuja kujiunga na masuala haya ya sanaa ya uchongaji?
Mimi nasema kunufaika, sijisemei mimi binafsi, nasemea kama taifa. Taifa limenufaika kiasi kikubwa kutokana na sanaa za uchongaji. Tuna mifano mingi, ukiangalia sanaa za uchongaji hapa nchini zimeajiri si chini ya watu milioni 5 milioni 6 zimeajiri. Maanake watu wengi wanatumia, si chini ya watu milioni 5 milioni 6 wanategemea sanaa za uchongaji. Kwa sababu moja, tukiangalia sehemu nyingi zenye sekta ya utalii, mfano kama Arusha, hakuna sehemu mbuga ya Arusha panapokosa maduka ya sanaa za uchongaji. Ukienda mbuga za Morogoro, ukienda alikadhalika kusini mwa Tanzania huku ambao Selous kuna maduka. Nenda Zanzibar, hamna beach ambayo haina sanaa za uchongaji. Sasa hebu fikiria umati ule, watu wangapi wale wananufaika na sanaa hizi za uchongaji. Mimi naamini sanaa za uchongaji zinanufaisha taifa hili kwa ujumla, vile vile inaletea mapato taifa hili, na tunashauri vile vile serikali itengeneze mazingira mazuri ili watu
Hapo kwenye ushauri, hebu ishauri vizuri, hebu waeleze, shika mic waeleze unawashauri nini serikali ili iweze kuinvest ama kuwekeza katika sanaa hii ya uchongaji.
mimi kwenye ushauri naishauri serikali hususan kupitia wizara yetu Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ishirikiane na wizara zingine ili kutengeneza mwenendo mzuri wa sanaa hii, kwa sababu moja, Wizara ya Habari inaweza ikatusaidia kwenye sekta ya kufanya hii sanaa itangazwe zaidi, lakini ukakuta kuna changamoto kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, hususan kwenye miti. Kwa hiyo nafikiri wizara hizi zishirikiane, au kuna Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu hii sasa inakuwa kiwanda afu vile inakuwa biashara. Kwa hiyo lazima tengenezwe mazingira mazuri ili watu sasa wawe wengi wafaidike na sanaa za uchongaji hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo naamini panatakiwa ushirikiano kati ya wizara na wizara ili kutengeneza, tunasema sheria rafiki, kutengeneza mikakati rafiki ili sanaa za uchongaji hizi zizidi zaidi hapo, kwa sababu hizi ndio sanaa zinaotangaza utamaduni wetu wa Kitanzania. Nafikiri sanaa hizi ndio zinatangaza zaidi kuliko sanaa yoyote hapa nchini. Sanaa ya uchongaji inatangaza zaidi utamaduni wetu wa Tanzania. Wanajua Tanzania tulitokea wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo shauri kwa serikali nafikiri kushirikiana kati ya wizara na wizara ili kutengeneza sheria nzuri, kutengeneza tunasema kanuni zilizokuwa bora ili wasanii wachongaji waendelee na kazi na wasanii wengine wapate kujiunga, wasikate tamaa. Lakini leo hii kama tunavyosema, wasanii wengi wanakimbilia kwenye sanaa zingine, na tunaamini baada ya miaka 20, 25 ijayo au miaka 30 sanaa za uchongaji zitatokomea hapa nchini, hazitakuwepo. Kama itabaki hali hii, sanaa za uchongaji zitapotea, na ikipotea inakuwa basi taifa limeangamia vile vile kwenye sanaa.
Shukrani sana bwana nani?
Mimi naitwa Chapa au Mintanga.
Chapa.
Yeah.
Shukrani sana. Nao tumeingia katika ofisi ya mwenyekiti. Ni ofisi ambayo vitu vyote ambavyo vinachongwa huko nje unaweza kuvipata humu ndani, na vile vile habari zote kuhusiana na masuala ya uchongaji unaweza kuyapata. Habari yako mzee?
Nzuri bwana, habari za leo.
Salama. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Isiaka Abduli.
Mzee Isiaka Abduli. Yeah. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni mwenyekiti wa wachongaji wote hapa Tanzania.
Wachongaji wote hapa Tanzania. Sanaa ya uchongaji imekuwa na ugumu mkubwa sana. Wewe unaizungumziaje hapa Tanzania, na kwa nini nchi mbalimbali ndizo zimekuwa sehemu moja ambayo inaingiza fedha sana nchini Tanzania kuliko Watanzania wenyewe na kuipata mwitikio mkubwa?
Ujue sanaa ni utalii. Taifa lolote lile linajulikana kutokana na tamaduni zake. Kwa hiyo watalii wengi wanapokuja katika nchi mbalimbali duniani, hususan katika nchi zetu za Kiafrika, wanapenda kuona uhalisia wa maisha ya wananchi, na hayo hawezi kuyapata kwa pamoja isipokuwa katika maeneo ya sanaa za ufundi kama hizo za uchongaji.
Sanaa za ufundi wa uchongaji zimekuwa zipo nyuma sana kwa vijana, na vijana wengi wamekuwa hawajihusishi sana. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Unajua kutokana na utamaduni wa binadamu, elimu ya mtu kuthamini chake na kutambua uzito wake ni ndogo sana, isipokuwa kwa labda watu weupe, lakini kwa sisi watu weusi, na ukiangalia hata Watanzania utaona utamaduni wetu tunaupa mgongo, tunachukua utamaduni wa nchi nyingine, lakini kwa mataifa mengine ya magharibi huko yenyewe ndio wanajua umuhimu wa tamaduni. Kwa hiyo mtazamo wa matumizi na ufuatiliaji katika kufanya kazi hata kwenye kuzinunua kwa Tanzania ni shida sana, ukizingatia kulingana na hilo nililokwisha kuambia kwamba wanathamini sana utamaduni wa nje, wanaona ndio ustaarabu kuliko utamaduni wao.
Wewe ukiwa kama ni mwenyekiti na mtu ambaye umeconnect na watu wengine mbalimbali hapa nchini Tanzania kuhusiana na swala la uchongaji, unahisi ni nini kifanyike ili vijana waweze kuona hii ni kazi na inaingiza kipato vile vile?
Kwanza kabisa serikali yetu, japokuwa sisi tupo katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini hili jambo hawajalipa kipaumbele, kwa sababu hata kuna baadhi ya watu wengi hawaijui kabisa. Umenielewa? Hawaijui kabisa. Sasa hili jambo linatakiwa litangazwe, na kutangaza jambo kunahitaji gharama. Kwa mfano sisi ni chama cha wasanii wachongaji Tanzania. Kuna maeneo mengi hatujafikia na hawatujui. Sema sisi tumekuwa chama cha wasanii wachongaji Tanzania kwa sababu hiki ndio chama cha kwanza cha sanaa nchini kuanzishwa. Sasa lazima katika utaratibu wa kisheria, kama chombo kinachoanzishwa hakipo sehemu nyingine, lazima kiwe cha kitaifa. Lakini ukweli ni kwamba bado hakijulikani, japokuwa tuna miaka 30 na kitu sasa hivi. Maeneo mengi hatujafikia na hatutafikia kutokana na serikali yenyewe bado haijaipa kipaumbele.
Haijapa kipaumbele.
Yaani kimsingi kwa serikali sisi itutambue na itupe ruzuku ya kutuwezesha ili tuweze kuyafikia maeneo mengine, kuhamasisha, kutambulisha na kuelimisha.
Nini kifanyike ili serikali iweze kuwapa kipaumbele?
Kwa hivi sasa kulingana na juhudi ambazo zimefanywa na rais aliyepita, Mungu amweke mara pazuri, kulingana na kazi nzuri aliyoifanya, serikali imetufahamu. Hususan sisi tumefahamika sana katika awamu hii ya tano sana, kwa sababu tumeweza kushiriki mambo mbalimbali, mikutano ya SADC tulikuwa tukiitwa, tumeshiriki karibuni vikao vyote vya SADC. Inafanyika mikutano pale Benki Kuu ndani tukawa tunaingia sisi, inafanyika mikutano Ukumbi wa Mwalimu Nyerere tukawa tunaingia sisi na kazi yetu, maeneo mengi katika mitaa kule, mpaka kuna baadhi ya Watanzania wengine wanashangaa vitu vinapatikana nchi gani? Na jamani ni vya Tanzania hivi. Kwa hiyo kupitia vitu kama vile kulisaidia sana sisi kutambulika. Sasa jambo lile ambalo Mheshimiwa Rais aliyepita wa awamu ya tano alikuwa ametufanyia, inatakiwa ndivyo hivyo hivyo rais huyu anayekuja na wengine waweze kulisimamia zaidi ili liweze kujulikana. Lakini vile vile uwezeshaji sasa, sisi ikiwezekana tukiwa tupewe ruzuku, kwa sababu hiki ni chombo muhimu kinacholinda utamaduni na kutambulisha nchi katika mataifa mengine. Lakini mtazamo huo bado haupo. Kwa hiyo mimi nafikiri kupitia media kama hizi mnatufuata, tunaongea, huenda anaweza kuwa ni sababu ya kuweza kulipa kipaumbele hili jambo.
Shukrani sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaona katika sanaa vina maana yake. Kwa nini tunasema kuna maana, na maana hiyo ni kwa sababu gani? Unasema labda kinyago hiki kina maana fulani, kinyago hiki kina maana fulani. Ni kutokana na nini labda?
Aisee, sanaa ni muhimu sana. Kama nilivyotangulia kukwambia, taifa lolote lile lisilojulikana utamaduni wake linashindikana kujulikana lini taifa la aina gani. Sisi hapa tunatambulisha, tunaelimisha na tunaonesha. Umenielewa? Kwa sababu kwenye sanaa kuna vitu vingi. Kwa mfano hapa sisi tuna sanaa moja tunaiita shetani. Watu wengi sana wanashangaa, sanaa shetani, shetani ni nini? Mwenyezi Mungu katika kuumba hakuna kiumbe aliyemuumba anaitwa shetani. Shetani ni kitendo kibaya. Sasa sisi tunayo sanaa hapa tunayoita shetani, ambayo kazi yake hiyo kuielimisha jamii. Wakiangalia jinsi ilivyokuwa na sura mbaya, ilivyokuwa ya ajabu ajabu, basi na mioyo ya watu iko hivyo hivyo. Sasa tunawaelimisha watu wenye mioyo ile ya ushetani wabadilike.
Kwa sababu kama shetani mbaya unamuona kwenye umbo ambalo sisi tumelichonga, sidhani kama kuna mtu atakayekupenda akikwambia wewe ndio huyu. Na sisi utaratibu wetu, mtu yote mwenye tabia mbaya inayoendana kinyume na utaratibu wa kikawaida tumwambia wewe ndio huyu. Sasa akiangalia ile yeye anachukia. Kama unachukia uache hayo uliokuwa nayo.
Basi ingekuwa vyema tuweze kuwaona hivyo hayo mashetani na vitu vingine mbalimbali ambavyo vina maana mbalimbali, ili tuweze kuwaelimisha Watanzania nao waweze kuipenda sanaa ya nchini kwao Tanzania.
Ni nzuri hiyo moja nilikwambia shetani, lakini kuna nyingine ambayo ndio sanaa muhimu kabisa. Hata serikali yetu wageni wanapokuja huwa inapenda kuwapa zawadi ya sanaa hiyo. Hii sanaa inaitwa ujamaa. Unajua nchi yetu ya Tanzania, rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza nchi yetu kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ili jambo limekufa kifo cha samaki, machozi yake yameenda na maji. Lakini sisi wachongaji kupitia sanaa bado tunawatangazia watu ujamaa, bado tunawatambulisha watu ujamaa ni nini. Kwa hiyo nadhani hivi vitu wote wataviona ili waweze kujua kwamba ujamaa inamaanisha nini. Ujamaa inamaanisha mambo ya kuunganisha watu. Katika lugha ya kisasa tunaita mshikamano. Utaona ni kazi iliyotengenezwa iliyoshikamana na watu wengi wengi wanaofanya kazi pamoja. Na hilo ndio jambo la kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka watu wawe wamoja, watu waungane, watu washikamane ili waweze kufanya mambo yao kwa pamoja, wapate maendeleo ya haraka. Na jambo ambalo hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishajaribu kuliweka kwa pamoja, hususan kupitia vijiji vya ujamaa, japokuwa alipokelewa vizuri na Watanzania, lakini ilileta matokeo ambayo wengi baadaye wakaja wakayakubali. Kwa hiyo sisi tunaendeleza sanaa, tunatambulisha, tunaelimisha na tunaonesha, na burudani pia.
Na burudani pia. Sasa asante sana, lakini kikubwa zaidi nataka tufahamu wewe unatoa ushauri gani kwa vijana na watu mbalimbali ili waweze kupitia sanaa hii ya uchongaji waweze kuelimika na kuburudika vile vile.
Ushauri wangu mimi nataka tujitambue kwamba sisi ni nani, tumetoka wapi, tuko wapi na tunafanya nini. Tusiangalie mbele tu kwenye umagharibi huko, kwenye uzungu uzungu. Sisi sio asili yetu. Kwa hiyo ushauri wangu na washauri vijana wahamasike kutambua tamaduni zao. Hizi tamaduni wala sio ushirikina, wala sio uchafu. Hizi ni kumbukumbu tu za kuonyesha kwamba wewe ulikuwa wapi, umetoka wapi na unaelekea wapi. Na tamaduni hizi ukiziangalia ni nzuri tu kwa sababu zinakuonyesha namna unavyotakiwa uwe na wenzio. Kwa sababu ukiangalia hizi tamaduni, kitu kinachofanyika ni yale yale tu ambayo wazee wanatuambia katika maisha yetu na kutembea kwetu. Kwa sababu ukilelewa vizuri, bila shaka utatembea vizuri.
Shukrani sana. Basi ni vyema mtazamaji wa Tuty TV twende kutazama hizo sanaa na tuweze kujua maana yake. Hivyo yani.
Huyu shetani, unaona ana umbo, ukimwangalia kama binadamu, lakini anaonekana kuna vitu vya kibinadamu amevikosa. Mdomo unaonekana umekaa kimaajabu. Yaani ukimwangalia wewe mwenyewe utajua kabisa, hata wewe ukilinganishwa kwamba bwana wewe unafanana na huyu, unaweza ukapigana.
Inakuwa utata kidogo.
Itakuwa utata kidogo.
Basi Watanzania wengi kwa vyema waweze kuliona vizuri shetani jinsi alivyo. Kama unafananishwa na shetani basi utakuwa ni huyu mmoja kati ya wanaofanana na huyu. Sasa sijui kama wewe Mtanzania mwenzangu au mtu ambaye unatazama sasa hivi utapendezwa na hili swala ambalo unaliona mbele ya macho yako. Tutazame kitu kingine tena ambacho kidogo kinaweza kuleta hamasa kubwa sana kwa Watanzania ili waweze kuwa na chachu ya kununua vitu vilivyokuwa ndani ya nchi yao.
Ujamaa.
Ujamaa.
Huu ndio ujamaa.
Kwa hiyo huyu ndio ujamaa.
Huu ndio ujamaa. Nadhani unaona watu wanafanya kazi kwa pamoja, kazi mbalimbali. Kina mama, kina baba, watoto wakubwa. Yaani maisha ya kawaida ya kila siku. Kuna mikungu ya ndizi ambayo unaiona kwa wakulima, kuna watu wengine wafanya kazi hapa.
Na hiki ni nini?
Huyu hapa amebeba karai anapandisha kwenda kwenye masuala ya ujenzi. Mama hapa anapeta chakula. Unaona bwana, ana mtoto mgongoni.
Na mtoto mgongoni tunaona.
Kwa hiyo huu ndio ujamaa, unaonyesha hali halisi ya maisha ya Watanzania, namna wanavyoishi na wanaweza kufanya kazi zao.
Okay.
Tuna sanaa za aina mbalimbali.
Sanaa zipo za aina mbalimbali. Tunaweza tukaona kingine ambacho labda viwili hivi vya kuleta hamasa na mwamko kwa Watanzania.
Sisi tumekaa sana kikumbukumbu. Kwa mfano, nafikiri ndugu mtazamaji, ukiangalia hiyo unaweza mwenyewe ukakumbuka, labda nikukumbushe hata kama utakuwa umesahau. Huyu anaitwa Mzee Morris. Huyu nchi yetu wakati ilipokuwa inapata uhuru alikuwa ni mpiga ngoma wa taifa. Ameshiriki katika matamasha mbalimbali na ngoma zake ziliwekwa kumbukumbu kwenye taarifa ya habari ya muda wa mchana, hususan saa 7, saa 2 za usiku.
Nilikuwa naonaga TVT kipindi cha nyuma. Anapiga ngoma nyingi sana.
Ya. Huyu ndio Mzee Morris Nyunyusa, na huyu ameshawahi kuwakilisha nchi Japani kwenye miaka 70 huko. Kwa hiyo sisi tumemweka hapa kama kumbukumbu, wale watu wenye kutaka kukumbuka tumetokea wapi wanaweza kumuona huyo. Tuna vitu vingi tu hapa.
Sawa sawa.
Vitu vingi, kwa mfano vitu vya kutumia nyumbani kama hii ukiangalia, hii ni meza ambayo imetengenezwa wanyama wa aina mbalimbali, imewekwa ramani ya nchi yetu.
Unaweza ukaifanyia matumizi kwa vinywaji na urembo vile vile. Kwa sisi tuna vitu vingi sana vya kuvutia ambavyo si kwa wazungu tu peke yake, hata kwa Watanzania kama wakielewa wanaweza kuhamasika kuja kuvichukua. Na hivi vitu thamani yake haiishi. Hii mimi naweza nikakuuzia hapa, kwa mfano hii hapa mimi naiuza 1,200,000, lakini ukikaa nayo baada ya miaka mitatu minne ukija hapa utakuta bei sio hiyo, ishafanya nini? Ishapanda juu. Na kuna watu wengine kwa mfano nyuma hapa kabla miezi hii ambayo ninayozungumza leo nilikuwa naziuza hizi mpaka kwenye 700,000, 600,000, lakini kwa sasa hivi kwa bei hizo huwezi kuzipata. Sasa kwa mfano kama uliwahi kununua nyuma ya unayo kileta hapa, na maana unaweza kukuta unapata faida, umetumia sanaa, umechangia wasanii, lakini bado unanufaika na matokeo ya kile ulichokinunua kwenye kipindi hicho.
Kuhusiana na hiki ni nini?
Hii ndio zile zile shetani. Isipokuwa hapa ipo kwenye umbo jingine. Na hii umeona tumetumia rangi kuweza kutofautisha maeneo ya nguo pamoja na mwili. Kwa hiyo hii ni ile ile shetani. Na sanaa hii maarufu, kuna msanii mwenzetu ambaye ameshatangulia mbele yake, alikuwa anaitwa Lilanga. Huyu msanii ameuza sana hizi sanaa Italia. Na hizi sanaa hizi haziruhusiwi kufanyia copyright. Huyu aliyechonga hii ni mtoto wake. Hizi zina haki miliki, zina haki miliki hizi sanaa kwa sababu zimefikia kwenye kiwango cha juu. Hii sanaa iko juu kusema kweli. Naweza nikasema kuliko sanaa yote kwa sababu ilipata soko kubwa sana duniani. Pale Italia linajulikana, Mr. Lilanga alikuwa ndio mwenye kazi yake. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao.
Basi shukrani sana, ingekuwa vyema waage wa Tanzania na watu ambao wanakutazama, waambie chochote ambacho kipo ndani ya moyo wako uweze kufunguka na Watanzania na serikali kwa ujumla.
Mimi kwanza niwapongezeni nyinyi watu wa media kwa kutufikia ili Watanzania watuone. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi muweze kutufikia mara kwa mara ili watu waweze kuelimika kupitia media. Lakini jambo la pili, Watanzania mnayeniona na kushauri ni msikae mbali na hii sanaa. Sanaa ina kila kitu. Japokuwa kazi hii ngumu kidogo katika kujifundisha. Kama mtu mnamuona ana kipaji huko aje, sisi tunawafundisha watu hapa bure. Na ile eneo serikali ilitoa ile eneo la Mwenge Vinyago bure kwa ajili ya watu wakae wafanye kazi. Wewe ukija hapa kama una kipaji utakaa chini hapa utafundishwa bure ili uweze kuonyesha kipaji chako, uweze kunufaika na sanaa. Asante.
Basi so kesi inakuwa ni vyema sana ambaye unatazama Tuty TV. Kuna vitu vingi ambavyo unavyoviona kama hapa kuna sanaa ya uchoraji, kuna draft hapo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukushawishi wewe mtazamaji uweze kuja hapa na kujionea ni jinsi gani Watanzania wenzetu wanapambana ili mradi kukuletea kile kitu kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao.